Tamatika hapa katika uwanja wa Kinesi maeneo ya Shekilango. Tuko na mfungaji wa goli la kwanza kutoka Madenge, na Madenge umeibuka na ushindi wa goli 2-0. Hapa kinachosubiriwa ni zawadi kwa upande wao. Tuko na Salim Aiyee, mchezaji ambaye amefunga goli la kwanza. Bila shaka sio jina geni kulisikia, ameshapita vilabu kadhaa kwenye ligi ya Tanzania ikiwemo KMC na Mwadui Football Club. Karibu tumsikie yeye ana lipi la kusema mara baada ya kuibuka na ushindi siku ya leo. Salim, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kitambo?
Kweli.
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu anasaidia.
Tuambie furaha yenu kama wachezaji wa Madenge mara baada ya kumfunga Kibangu goli 2-0.
Tuna furaha sana kwa sababu wenyewe walikopo wanataka kuweka rekodi kwa sababu msimu ulioisha walichukua, na nimefika pale tangu juzi, nia yao kilio chao ni kuchukua ili kuvunja rekodi na kuweka rekodi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tuna furaha sana tumeweza kufanya hivyo.
Tumechukua mara nyingine tena.
Tumechukua mara ya pili tena.
Mchezo ulikuwa wa namna gani? Kwa sababu ilichukua muda mrefu sana kuja kupata goli la kwanza.
Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu ile safu ya ushambuliaji pale wote tunajuana. Yule mmoja ni mtu wa nyumbani wa Tanga Majidi, yule Ngecha nilikuwa naye msimu ulioisha Fonteni. Kwa hiyo wote nawajua nao wananijua. Kwa hiyo ni wabeki wazuri, kwa hiyo ilikuwa inatuia ugumu sana. Yeah.
Siri ya striker Salim Aiyee ni nini mpaka kwenye ndondo anatupia?
Ni kuto kuondoka kwenye eneo la ushambuliaji. Mwanzo pandi tulikuwa tunahangaika mwanzo, unasema hivyo mpira ikopo haifiki eneo la ushambuliaji, ila tumetulia ikafika na tukaweza kufunga. Ila finali wapinzani wakopo ni wazuri na ndio maana wamefika finali. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa finali, lazima mchezo uwe mgumu. Yeah.
Hapo nadhani mmewazidi wapinzani wenu mpaka nyinyi mkafunga goli 2 na mkafunga hesabu dakika za mwisho.
Kwenye utulivu wa kumalizia nafasi, sisi nafasi tulizopata tumefunga. Wao walizopata hakuweza kufunga. Na pia ni wasifu labda mabeki wangu wameweza kuwazuia masteka wa timu pinzani.
Salim, bila shaka unaifuatilia ligi kuu ya NBC. Tuambie nani ni mchezaji wako bora kwa sasa hivi ambaye unamfuatilia vizuri kwenye ligi ya NBC?
Swali gumu sana mwitu.
Kwa nini?
Kwa sababu ligi ndio imeanza hivi karibuni hapo.
Ligi imeanza, lakini wapo ambao walianza, ambao wapo muda mrefu. Mchezaji ambaye pengine unamtazama kwa jicho zuri, performance yake uwanjani. Ni mzawa wa nje, wote.
Sema kweli, yani tangu hii ligi ianze sijakaa chini kusema kufuatilia timu zote hivi mara moja moja sana. Kwa hiyo yani ndio maana nakwambia swali ni gumu sana kwangu. Utanisamee.
Mchezaji wako pendwa yani wa muda wote wa Tanzania.
Wachezaji wote wa Tanzania mimi naona ni wazuri. Sema mpira ndio kama hivyo, unakuta sometime unakuwa juu, sometime unarudi chini, ila wachezaji wote ni wazuri. Wazawa, ila kikubwa tu wazawa waongeze bidii kwa sisi wazawa, kwa sababu sasa hivi changamoto ni kubwa sana kwenye ligi. Kwa sababu wageni wenzetu wanapewa sana nafasi na kipaumbele kwa hapa nyumbani kuliko wazawa. Kwa hiyo wazawa waongeze bidii waliokuwa kwenye timu zao. Yeah.
Tutegemee nini kutoka kwa Salim Aiyee? Sasa hivi hatumuoni kwenye ligi.
Napambana na tarudi. Sasa hivi nipo pale na Mbuni msimu huu. Taangalia dirisha dogo hapo, kama mambo yataenda vizuri nitatoka, nitarudi kwenye ligi.
Natamani?
Natamani na napenda. Yeah.
Ushindani lakini umeuona.
Ushindani ni mkubwa.
Shukrani sana Salim.
Asante.